Mtazamaji wetu wa kipindi cha kupendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika channel yetu ya Utume TV na kipindi kipya kabisa katika channel yetu ya Marejeo TV pamoja na Tumaini TV pamoja na Mapambazuko MTV. Tunayo furaha kubwa sana kukualika siku ya leo katika kipindi pendwa cha mwongozo wa Biblia. Na hapa mbele niko na walimu ambao wana utaalamu wa kuongoza kipindi hicho murua kabisa, ambacho ni kipindi endelevu katika channel ya Utume TV, lakini ni kipindi kipya kabisa katika zile TV tatu ambazo nimetaja. Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Koisi Molel na ni mwenyekiti wa siku ya leo. Karibu tujiunge pamoja. Na kabla ya kuendelea, nimwalike Mwalimu Siwajibu aweze kutuletea ombi.
Basi niwalike tuombe. Baba yetu na rafiki wetu mwema wa mbinguni, jina lako lihimidiwe sana jioni ya leo na siku ya leo. Asante kwa upendo wako wakati huu tunapokuja mikononi mwako kwa ajili ya neno lako la uzima. Mbariki mtazamaji wetu na msikilizaji wetu na pia wote waliopo karibu. Uwe pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Basi mtazamaji wetu, baada ya ombi hilo zuri, napenda kukuletea utambulisho kwa ufupi juu ya walimu ambao wameweza kuja kujumuika pamoja nasi. Aliyetuletea ombi anaitwa Mwalimu Siwajibu Mpanduka, lakini mwalimu aliyeko pale pia anaitwa Mwalimu Musa Mgeta. Mweza kuwapungia watazamaji wetu. Lakini pia tuko na mwalimu pale anaitwa Mwalimu Mleleo Factory, ambayo wako pamoja nami jioni ya leo kuweza kukuletea kipindi kizuri sana cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na wiki hii, asante sana. Wiki hii tuko katika wiki ya somo la tatu linalosema Injili ya Milele. Ni somo la pekee ambalo mtazamaji wangu na msikilizaji popote ulipo hupaswi kukosa kabisa somo hili. Ndio maana tumekuandalia. Na Injili ya Milele hasa ni nini? Nini kusudi la somo hili katika juma hili? Nitamwalika Mwalimu Mgeta, Musa Mgeta, aweze kutuletea utangulizi wa hasa nini maana ya Injili ya Milele. Atatusaidia kujibu maswali matatu: nini hasa maana ya Injili ya Milele, lakini utangulizi na picha ya nzima katika wiki hii. Mwalimu, karibu.
Asante sana mwenyekiti, na shukuru kwa kunipatia nafasi. Na kipindi chetu hiki leo ambacho kinakwenda live na wewe mtazamaji unatutazama hapo mahali popote ulipo, tukukaribishe uweze kuungana pamoja nasi katika somo zuri kabisa, somo ambalo linasema Injili ya Milele. Na nikushukuru mwenyekiti kwamba umetaka nitangulie kidogo kuzungumza juu ya injili hii ya milele. Katika somo letu tumepewa kichwa ambacho kinaongoza somo zima wiki nzima, na tumepewa mafungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6, na hapo ndipo tunapoipata hii injili ya milele iliyozungumzwa katika wiki hii. Na hapa ni Nabii Yohana akiturejeshea habari za kuwaita watu kwa Yesu, akisema Nabii Yohana akionyeshwa, anasema akimuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri watu wakao juu ya nchi. Na ufunuo huu wa Yohana ndio unaoturejesha sasa watu kumfahamu Yesu kwa kina. Kwa hiyo kiini cha somo hili ni watu wamfahamu Yesu. Ni ujumbe ambao umehubiriwa zamani kidogo, ni ujumbe wa kwanza kabisa ukiwaambia watu wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Na kwa hiyo ni wito ili watu tumtumikie Mungu na tusiabudu mawe ama miti, kwa sababu hapo zamani kidogo palikuwepo na watu wakiabudu miungu mingine na watu wakiabudu miti na watu wakiabudu mawe. Sasa ujumbe unakuja, ujumbe wa kwanza, watu tumwabudu Mungu peke yake ambaye ndiye injili ya milele.
Oh, asante sana Mwalimu Mgeta.
Nashukuru.
Asante kutuelekeza katika fungu letu kuu, mtazamaji wetu, kwamba ni wito unatolewa kwamba malaika anaruka. Lakini je, huyu malaika ni nani? Labda Mwalimu Factory Mleleo, wewe unaweza kutusaidia yule malaika ambaye alionwa na Yohana Akiruka. Ni nani hasa hao?
Ya yule malaika aliyeona pale katika kisiwa cha Patmo si mwingine isipokuwa yule ni mjumbe wa malaika watatu. Yule ni mtu ni mjumbe aliyepeleka huo ujumbe, aliyeonekana akipeleka ule ujumbe ilikuwa ni ujumbe ambao umeandikwa katika kitabu hiki cha Biblia. Ujumbe huu waliokabidhiwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hao ndio wana jukumu kubwa la kupeleka ujumbe huo wa malaika watatu.
Asante sana mwalimu. Mmesikia mtazamaji wetu, malaika sio malaika wale, bali ni wahudumu wapelekao injili kwa kasi sana. Lakini asante sana mwalimu ametaja ya kwamba ujumbe huo ulipewa mahususi kabisa, si watu wengine, bali ni kanisa la Waadventista wa Sabato wapeleke ujumbe huu. Lakini labda mwalimu Siwajibu, hebu niambie huu ujumbe sasa unaenda wapi?
Naam.
Injili ya milele ni kwa kina nani, au mipaka yake hasa ni nani na nani? Karibu.
Oh, asante ndugu mwenyekiti kwa ajili ya injili hii ya milele. Niseme ya kwamba injili hii ni kwa kila taifa, lugha, jamaa na marafiki. Na ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 28 na ile aya 19 nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuende katika ulimwengu mzima, wenyewe hauna mipaka. Tena mahali fulani katika Ufunuo hiyo hiyo 14 anasema ya kwamba ni kwa kila lugha, taifa na jamaa. Kwa hiyo yenyewe haina mipaka, ni kwa kila mtu, alimradi tu awe ameumbwa au kiumbe kilichotengenezwa na mwanadamu, maana ni kwa kila lugha, jamaa na taifa na makabila pia. Kwa hiyo ni kwa watu wote katika ulimwengu mzima. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 24 aya 14 anasema, nayo itahubiriwa katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda katika siku hizi za mwisho. Asante.
Asante sana mwalimu. Mtazamaji wetu, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tuko na walimu, Mwalimu Siwajibu, Mwalimu Musa Mgeta, Mwalimu Factory Mleleo, nami mwenyekiti wako naitwa Mchungaji Kois Mole. Tumeshaona injili ya milele ni nini, lakini nimefurahi sana kwamba leo nimefahamu mipaka ya injili ya milele, kwamba ni kwa kila taifa, kila lugha, jamaa na watu wote ambao wanakaa chini ya ulimwengu. Labda turudi kwa mwalimu wetu Mgeta wakati tunaendelea. Mgeta, katika hasa wiki hii wiki au katika somo hili la tatu la injili ya milele, kwa mtazamaji wetu unaweza ukasema nini hasa kwa ajili ya ujumbe huu kwa ujumla wake? Nakumbuka ulitoa utangulizi, lakini nikupe tena nafasi nyingine ya kuongezea vitu vichache kabla hatujarudi kwa mwalimu Factory Mleleo akitueleza, je, kama hujafahamu ujumbe wa malaika wa kwanza, je, itakuwaje? Karibu mwalimu.
Asante sana mwenyekiti, na nikushukuru tena kwa kunipatia nafasi. Niongezee pia mwenyekiti pale kwenye swali lile ulilouliza kabla sijaenda pia kwenye swali hilo la pili, kwamba ujumbe huu wa malaika watatu, unajua mtazamaji asiposikiliza vizuri atachanganya ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo ni ujumbe wa malaika watatu. Kwa malaika wanaozungumzwa hapa ni watatu. Yupo malaika wa kwanza, yupo malaika wa pili na yuko malaika wa tatu. Na uliuliza swali hapa ukasema mwenyekiti kwamba huyu malaika ni nani? Na kweli kabisa kama ulivyofafanua, wasikilizaji wetu wanapaswa kutambua kuwa malaika ni mbeba injili. Mtu yoyote yule ambaye anabeba injili ya Yesu kwa ulimwengu anaitwa malaika, kwa sababu ni lugha ambayo imetumika, sio lugha yetu hapo awali, kwa ni lugha ya Kiyunani. Na hivyo sasa malaika ni mbeba injili. Lakini pia malaika kwa maana nyingine ya pili ni malaika wale viumbe wanaoishi mbinguni. Sasa hapa tunamwongelea malaika anayebeba injili, wanadamu sisi. Kwa hiyo hapa sisi leo ni malaika kwako ndugu mtazamaji, kwa sababu tumebeba injili ya uzima wa milele. Na inafika wapi basi hii injili? Kwa kweli hii injili ni kwa mataifa yote. Hata lile fungu letu la Ufunuo 14 na mstari wake wa 6, Ametutanabaisha vizuri kabisa kwamba injili hii ilionekana ikiruka na malaika, injili hii ya milele inakwenda kwa kila kabila, lugha, taifa na jamaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo duniani kote pana lugha, pana kabila, pana mataifa, pana jamaa, wote hao injili ni lazima iwafikie.
Mm. Mm.
Sasa mwenyekiti, baada ya kuongezea hapo, labda sasa niende kipengele kingine ambacho ulidokeza kidogo hapo kwamba injili hii ina maana gani kama mtu asipoielewa.
Mm.
Niseme tu kwamba ndugu mtazamaji, injili hii ya malaika wa kwanza ni ya muhimu sana kuifahamu, kwa sababu usipofahamu injili ya malaika wa kwanza huwezi kufahamu injili ya malaika wa pili. Na hata kama utafahamu, basi itakuwa ni vigumu wewe kudumu katika hii injili ambaye ni Yesu Kristo, maana tunapoongelea injili tunamwongelea Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa hiyo sasa lazima mtazamaji na msikilizaji wetu afahamu kabisa kwamba injili ya malaika wa kwanza ni ya muhimu sana kuifahamu, ili ujue injili ya malaika wa pili na injili ya malaika wa tatu ambayo inaongelea kumcha Mungu na kumtukuza. Maana injili ya malaika wa pili ambayo inaanza mstari wa 7 katika Ufunuo 14 yenyewe inasema umeanguka, umeanguka Babeli. Sasa huyu Babeli aliyeanguka umjue, ni lazima kwanza umpokee Yesu mwenye haki ambaye anatupatia haki sisi tulio wa dhambi, na kisha sasa utajua huyu aliyeanguka Babeli, malaika wa pili anamzungumzia nani, utaweza kumwepuka. Na hata hivyo malaika watatu ambaye usimsujudie, basi utakuwa umemfahamu vizuri kama utaipokea injili ya malaika wa kwanza.
Asante sana Mwalimu Musa. Jamani mtazamaji wetu, naamini unabarikiwa. Labda twende kwa mwalimu hapa, karibu.
Kwa nyongeza ya hapo ni kwamba ujumbe huu wa malaika watatu kama ambavyo amezungumza, ni kweli ujumbe huu hauna mipaka. Wenyewe unahubiri toka mataifa yote na hauna mipaka kwamba ni taifa fulani labda nchi fulani au nchi fulani, hakuna. Ni nchi zote, kabila zote wafahamu ujumbe huu. Kwa mfano, mpaka sasa kwa mataifa yote injili hii ya ujumbe wa malaika watatu imekwisha kuhubiriwa zaidi ya mataifa 210. Katika mataifa 235 ya kimataifa, nchi za kimataifa, lakini zimeshahubiriwa takwimu iliyopo mpaka sasa, ujumbe wa malaika watatu umeshawafikia zaidi ya mataifa 210. Yamebaki mataifa 25 tu ili dunia yote ihubiriwe ujumbe huu.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wetu wa Marejeo TV na Utume TV pamoja na Tumaini pamoja na Mapambazuko. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kukuletea habari njema za kwamba Yesu mwenye Injili ndiye kiini cha wiki hii, kwamba Injili ya milele ni Yesu mwenyewe. Alikujaje? Aliishije duniani? Alikufaje? Alifufukaje? Naam, na hata atakujaje ni katika Injili. Na utasikia pia habari njema ya kwamba Injili ya milele ni lazima ihubiriwe kwa kila taifa, lugha na jamaa kuwa ushuhuda. Na hivyo tunakualika pia mtazamaji wetu, ikiwa kwanza ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mwongozo wa Biblia, na tunaenda kwa mwalimu hapa Siwajibu tukimuuliza swali. Bado tunaendelea na swali letu la muhimu sana. Je, kama unafahamu, je, kama hujafahamu ujumbe wa malaika wa kwanza, je, itakuwaje? Na mwalimu hapa ametueleza, lakini tunaendelea kupata dodoso kutoka kwa walimu kadhaa. Karibu mwalimu.
Asante mwenyekiti. Nianze tu kwa kusema labda maana ya injili ya milele ni nini, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Injili ya milele kwa lugha nyingine naweza tukasema ya kwamba ni habari njema ya milele ya maisha, kifo, ufufuo wa Kristo, huduma ya ukuhani mkuu na ujio wake hivi karibuni. Kwa hiyo huyo ndio injili ya milele. Na tumeona ya kwamba injili ya milele ni ujumbe aliokuwa nao yule malaika wa kwanza, maana kulikuwa na malaika watatu. Kwa hiyo yule malaika wa kwanza ndo alikuwa na hii Na huu ujumbe wa injili ya milele. Na tumesema ya kwamba injili ya milele ni injili ambayo inabeba maisha ya Yesu, kifo, lakini pia na ufufuo wake, na si ufufuo tu, hata wakati huu anafanya nini, ndio ukuhani mkuu, lakini hata ajapo kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunapozungumzia injili ya milele ni kwa taswira yote hiyo. Lakini pia injili hii ya milele ina vitu vikuu vitatu. Kwanza ni ya haraka, yaani haipaswi kucheleweshwa, ni ya haraka, lakini pia ni ya milele hii injili, lakini pamoja ni ya milele, lakini ni ya ulimwengu mzima. Lakini pia ni ya muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu hata Yesu yeye mwenyewe anasema hadi injili itakapohubiriwa katika ulimwengu mzima, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo ni injili ya milele. Tunaweza tukawa tumekaa tunamsubiri Yesu, lakini kwa sababu hatutaki kupokea injili yake ya milele, tunajichelewesha sisi wenyewe. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante sana. Ndio mwalimu naye anataka kuongezea pale.
Ya, mimi sasa nizungumzie kwamba hii injili ya milele yenyewe imetoka wapi? Na nadhani kwamba ndio tujiulize wote tunapoketi hapa. Hii injili ya milele imetoka wapi? Injili ya milele imetoka kwa Mungu ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani injili ya milele imetoka kwa Mungu ndani ya moyo wake. Yeye ndio aliyeleta hii injili. Yeye ndio aliamua kufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi tulioanguka dhambini. Yeye ndio alianza uinjilisti wa kwanza. Yeye ndio mwinjilisti wa kwanza kuleta kutoka mbinguni mpaka hapa, akatutafuta tulivyopotea, hatimaye ili atukomboe. Kwa hiyo injili ya milele inatoka moyoni kwa Mungu mwenyewe, ndio mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana mtazamaji wetu, unabarikiwa. Unasikia kwamba injili ya milele imetoka kwa Mungu mwenyewe, na ndiyo maana Biblia inaandika katika kitabu cha Wafilipi kwamba Yesu aliona kule kufanana kwa Mungu kwamba sio kitu cha kushikamana nacho, akashuka hapa duniani akavumilia mateso na hata mauti ya msalaba kusudi apate kuniokoa mimi na wewe.
Naam. Amen. Amen.
Labda kabisa tunapokaribia mwisho, ndugu mtazamaji wetu, tunamwalika sasa Mwalimu Musa anapoleta dondoo karibia karibia kabisa na mwisho, halafu baada ya hapo tutaomba na tutafunga kipindi chetu na tutakutana wiki ijayo. Karibu mwalimu.
Mwenyekiti, asante sana tena kwa kunipatia nafasi nzuri. Na baada ya kuwa tumechanganua vizuri juu ya hii injili ya milele, niseme tu kwamba sasa mwenyekiti, injili ya milele basi, ndugu mtazamaji na wale wanaotusikiliza popote walipo, ni kwamba injili hii inatuongoza kuwa watu wenye imani. Injili hii inatuongoza kujitenga na majivuno. Injili hii inatuongoza kuachana na dhambi. Injili inatusisitiza kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye kiini cha somo letu, lakini ndiye kiini cha maisha yetu. Maana tumejadili juu ya maisha yake, tunaona aliishi akiwa mwenye tabia njema, hakutenda dhambi yoyote mpaka mauti ya msalaba. Kwa hiyo sisi leo tunaomwamini Yesu tunapaswa tuishi kulingana na tabia ya Yesu, na tusiondoke tukiwa tumesikiliza somo hili na kuliacha hapa. Inatupasa kuchukua hatua ya pili. Hatua ya kwanza kusikiliza, lakini hatua ya pili, ndugu mwenyekiti, ni waombe watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wachukue hatua ya kuingia katika imani, kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu kifo chake ni kwa ajili ya uzima wetu, kufufuka kwake ni ushindi kwa ajili yetu kushinda maovu.
Amen.
Kwa injili ya milele inatutia nguvu, inatupa ujasiri, na ndio maana nakumbuka katika Warumi Mtume Paulo anasema sionei haya injili, kwa kuwa ndiyo inaleta nguvu na wokovu.
Amen.
Amen.
Nikutake mtazamaji, chukua injili hii ya milele ukapate wokovu.
Amen.
Amen.
Basi ubarikiwe sana mtazamaji wetu wa Marejeo TV pamoja na Utume na TV zingine na mitandao mingine ya kijamii. Ulikuwa unatufuatilia hapa kanisa la Kiteto Kibaya, tukiwa katika kipindi chako pendwa sana cha mwongozo wa Biblia. Basi kwa kuhitimisha kipindi hiki, nimkaribishe Mwalimu Musa Mgeta kwa ombi la pekee.
Asante, tuombe. Uhimidiwe Baba yetu na Mfalme wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna jinsi ambavyo imekupendeza kutupatia muda huu mzuri kulijadili neno lako. Jina lako na litukuzwe. Asante kwa kutupatia nguvu ya kulisema neno lako.
Tunawaombea sasa wasikilizaji na watazamaji wote ambao wamepata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki kizuri. Baba, wapatie nguvu na ujasiri wa kuchukua hatua sasa kuliamini neno lako, na zaidi ya yote tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Sisi pamoja na watazamaji wetu wote tunakuomba na kukushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.